Habari na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo kutokea huko mkoani Tabora, mtu mmoja aliyekuwa akitafutwa kwa zaidi ya mwezi mmoja, Castory Madembwe mwenye umri wa miaka 27 amepatikana akiwa ameuawa na kuzikwa kwa siri nyumbani kwa mtuhumiwa mmoja katika mtaa wa Uledi, kata ya Mpera, Manispaa ya Tabora. Kwa mujibu wa jeshi la polisi mkoani Tabora, baada ya kumkamata mtuhumiwa aliyekiri kumteka Castory, kumuua na kuufukia mwili wake ndani ya nyumba yake, kisha juu ya shimo hilo kutengeneza bustani ya nyanya ili kuficha ushahidi wa mauaji hayo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Uledi, kata ya Mpera, Manispaa ya Tabora, John Peter amethibitisha kufukuliwa kwa mwili huo na kusema kuwa juhudi za polisi kwa kushirikiana na wananchi ndizo zilizozaa matunda hayo.
Nimeumia sana na nimesikitishwa sana kwa sababu mtaa wangu wa Uledi bado ni mtaa mpya kabisa, mtaa mchanga kabisa. Kwa tukio kama hili ni tukio kubwa sana na kitu ambacho sio kitu kizuri cha kuvumilika. Hata huyu mtumiwa kuna baadhi ya message ambazo alikuwa anasambaza kudai kwamba ametekwa, nitumieni hela huku, mimi nikichelewa mtoto wangu atakula nini, wakati kumbe sio ukweli. Walikuwa na ufahamu, kwa sababu ukiangalia alifanya tukio ni kijana.
Tushirikiane kufukua. Ndo nikawa mtu wa kwanza kuchukua koleo, ndo tukamfukua. Tulipomfukua tukamtoa mwili, tukautoa mwili.
Sababu wakati tunamfukua, yani Tanzania, yani tunafukua mnyama kumbe ni binadamu mwenzetu. Kwa kweli inauma, inauma sana.
Na kushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.